Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Nilipenda pangine nianze na mazungumzo yangu kwa swali ambalo mara nyingi nimekuwa najiuliza na nikiwauliza watu wengi sana. Pengine kama wanadamu, kama wasomi na kadhalika, tushawahi kufikiria siku moja kwamba swali hili kwamba mwanadamu ana uwezo wa kumtambua Mungu ipasavyo? Mwanadamu ana uwezo wa kumtambua Mungu ipasavyo au la? Naomba kidogo tungesaidiana.
Hapana, kwa sababu Adamu kama Adamu alipokuja baba yetu sote, mwanzo alikuja Adamu na ndio nabii.
Hapana.
Sasa kama yeye mwenyewe ndio nabii na ndio akaletwa, sasa sisi wengine bila yeye tutatembea vipi? Na yeye ndio kaja kumwambia kwamba Mungu ndio mmoja. Hiyo kwangu mimi nadhani hapana.
Haiwezekani, kwa sababu yeye ndo katuma mtu na yeye ndo kasema hivi. Mwingine pengine kwamba tuna uwezo wa kumjua Mungu, ndio kwa nini sio pia ni kwa nini? Yaani tuna uwezo wa kumjua Mungu ipasavyo, ipasavyo. Hii nukta pia.
Mimi kwa nilivyoelewa swali, ndiyo tuna uwezo wa kumwelewa Mungu, ila ipasavyo hiyo ni renki nyingine. Kwa nini? Tuna uwezo wa kufanya jitihada za kumwelewa Mungu. Sasa ni digrii gani itakayothibitisha kwamba hapa ndo kilele cha kumwelewa Mungu? Mimi kama binadamu sina hicho kiwango cha uelewa kwamba hapa ndo mwisho wa uelewa wangu juu ya Mungu na hichi ndo kikomo halisi.
Naam.
Kwa namna nilivyolielewa swali kwamba je, tunaweza kumfahamu Mwenyezi Mungu ipasavyo? Najibu kama ifuatavyo. Kwa uelewa wangu mimi mdogo, hatuwezi kumfahamu Mwenyezi Mungu ipasavyo. Kuna dhati ya Mwenyezi Mungu na kuna sifa za Mwenyezi Mungu. Sisi twafahamu sifa za Mwenyezi Mungu, Khaliqu, Samiun na sifa nyinginezo, lakini dhati ya Mwenyezi Mungu kwa uelewa wangu mimi mdogo hatuwezi kuifahamu.
Kimsingi dhana ya Mungu kwa elimu inayozungumzia masuala ya Mungu sawa sawa iwe itikadi, filosofi na mengineyo, tunapokuja kujadili suala zima la Mungu na kutaka kukidhi haja ya mwanadamu ya utaka kutambua, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutaka kutambua kila kitu, kila anachokiona. Toka watoto tumezaliwa tunauliza tu hiki hiki kile kile. Sasa katika kujibu swali Mungu ni nani, na mimi mwanadamu nipate kiu ile ya kumjua Mungu ni nani, hapa kidogo ndo nilitaka tugusie, na ambayo ndio safari ya maudhui yangu. Mwanadamu kamwe hataweza kumfahamu mwanadamu Mwenyezi Mungu, na hii ni itifaki ya wataalamu wa masuala ya itikadi, hasa kwetu sisi Waislamu. Mwanadamu kamwe hataweza kumtambua Mwenyezi Mungu ipasavyo kwa sababu kama wengine walivyozieleza, lakini mimi nitaashiria mbili na kadhalika. Popote tunapotaka kutambulisha kitu chochote tunapotaka kukitambulisha kwamba hii ni kamera, sawa, yule anayekitambulisha hicho kitu awe mwenye uwezo wa kufahamu vipengele vyote vilivyotengeneza nini kamera, mjumuiko wa vipengele nukta nukta.
wa hichi kitu, hata litimie sharti la kuarifisha na kutambulisha, kwa maana ikusanye kila kilichomo ndani ya kamera na kizuie kila kisichokuwa kipengele cha kamera. Yaani maana inayotolewa isitoke nje ya nini ya kamera, na maana inayotolewa ikusanye kila kipengele kilichomo ndani ya nini ya kamera. Ili ni sharti la nini la utambuzi na kutambulisha. Tunapokwenda sasa tumtambulishe Mungu, ili tumtambulishe ipasavyo, tutataka kujua kwamba kila kipengele kilichopo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari ambayo mpaka sasa mwanadamu na teknolojia aliyofikia hajaweza hata kujifahamu yeye mwenyewe, hata aweze kumfahamu Mungu aliyemuumba mwanadamu. Hajaweza hata kuzifahamu sayari zote zilizoumbwa na Mungu, hata aweze kumfahamu aliyefanyaje, aliyeumba. Mfano mdogo sana nitolee pale ambapo mwanadamu anatengeza kitu kama roboti. Alafu sasa kwa mfumo aliokuwa nao roboti tukamuuliza mwanadamu ni nani? Sasa kama sisi hatujaweka data ndani ya roboti huyu ya kumtambulisha mwanadamu, bila shaka hatashindwa na haitawezekana, kwa sababu roboti kinachojua yeye ni kile kipengele kidogo kilichoumbiwa yeye, lakini mwanadamu anatengeza meza, mwanadamu anatengeza nyumba, mwanadamu anatengeza, anatengeza, anatengeza. Akija kumtambulisha mwanadamu roboti, atamtambulisha kwa katika kile kipengele kidogo ya yeye anavyojifahamu na mtazamo wake kuhusiana yule aliyekuwa amemtengeneza. Sasa tunapokuja kwenye semi za dini, naona utangulizi wangu umefanyaje? Umekamilika. Tunapokuja katika semi za dini, Mungu kasema, au kama alivyotanguliza kusema msemaji wa kwanza kwamba sisi tunamfahamu Mungu kwa vile tu tulivyoambiwa na wale waliokuwa wameletwa na nani? Na Mungu, baada ya juhudi zetu sisi kujua kwamba dunia ni pana na kila kitu kipo ndani ya mfumo wake, bila shaka kuna nani? Kuna Mungu, lakini vipengele vyake vikoje? Pale ndo watu wakauliza kwamba qul, walipomuuliza Mtume, kwani Mungu ni nani? Yeye akasema maneno mawili tu, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Yeye ni mpweke, lam yalid wala yulad. Inatosha kwako. Kisa sababu, kwa sababu safari hii ya kuanza kumjua huyu ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu kiasi kwamba hatutaweza kujua vipengele vyote vya maisha. Sasa tukija katika dhana na kadhia yoyote ya dini inayozungumzwa kuhusiana mwanadamu, kuhusiana na kitu chochote, kipo pia kwenye msingi huo, kwa sababu manabii na wenye akili wote waliokuja walizungumza na wenye akili kwa kiwango cha akili yao, walizungumza na watu kwa uwezo waliokuwa nao. Bila shaka mtakuwa mashahidi, Qur'ani iliyoshuka kwa miaka 1000 na iliyopita nyuma, aliyekuwa zama zile alielewa Qur'ani na aliyekuwa zama hizi alielewa Qur'ani, na kila mmoja yuko sawa. Sasa mada yetu tunayoizungumzia kwamba jihadi, neno jihadi, istilahi ya jihadi imekuja katika semi za dini kwa asilimia kubwa, na hata neno lenyewe linavyotumika. Sasa jihadi kwa mujibu wa semi za dini zipo katika sehemu kuu tatu. Tuna jihadi ile ambayo mwanadamu anatoka na yeye mwenyewe, ambapo kwa istilaha kubwa sana iliyokuja ndani ya Qur'ani ni ile ya mtu Kuna istilaha nataka nitumie lakini naona kidogo nzito. Mtu kujilipua, mtu kujiona kwamba mimi sasa nastahiki niondoke kwa kutetea kitu fulani. Sasa analipua mwili wake wote, anatoa sadaka mwili wake kwa ajili ya wengine, ambayo ikaitwa kwamba jihadi ya nafsi, kwamba mtu anatoa nafsi yake kwa ajili ya kitu fulani ambacho ni chenye thamani sana. Mtu anakufia imani yake, anakufia jambo lake, anakufia nini? Lengo lake. Lakini nyingine ni ile ya mali, kwamba mtu atatoa mali yake, ataenda atafanyaje? Atasaidia wale ambao wako tayari kufia imani yao au malengo yao. Lakini la tatu, tuna jihadi ambayo hii sasa hautoi mali wala hautoi nini? Nafsi. Ni maarifa yako wewe ambayo imekuwa katika anwani kwamba pamoja asili yake ilikuwa al-amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar, kwamba kukataza mabaya na kuamrisha mema. Lakini katika sura hii imekuja kwa shekli nyingine kwamba jihadi na juhudi na kujilipua mtu kuhakikisha kwamba ukweli unafanyaje? Unaeleweka. Tuna mambo mengi katika dunia yamefichwa. Hata sisi tunayedai kwamba tumeenda tumesoma na tunasoma, katika dhana nzima ya elimu ni nini, bado pia kuna nini? Tuna mambo sisi watu wengine tumefanyaje? Tumefichwa ndani yake. Kiasi kwamba tuchukulie mfano taifa letu sasa hivi na miaka 60 na inapigana jihadi ya nini? Ya kupambana na maadui wangapi? Watatu. Lakini tukiliuliza taifa katika hao maadui watatu, namna gani mmeweza kuwateketeza na mmefikia asilimia ngapi? Hakuna jibu. Bali inawezekana ikawa jawabu kwamba tulikotoka pangine kulikuwa ni bora zaidi ya tuliopo. Maana yake kuna vitu vingi vimefunikwa funikwa, hasa sisi watu tuliopo katika ulimwengu watatu au ulimwengu wa mapambazuko, hata katika watatu hatujafika. Katika dini pia ni hivyo hivyo. Kuna mambo mengi yapo ni msingi na asili ya dini, lakini kutokana na mazingira yale mambo yametafutiwa vifungo na kufuli yamefungwa, yakapatikana mambo yakaonekana hiyo ndio dini. Hata mtu tukija tuulizane hapa, kwani dini ni nini? Mtu anaweza akaitambulisha dini kwa maneno mawili matatu: aende msikitini asali, Ramadhani ikifika afunge, akipata hela aende kuhiji, imekwisha dini. Aende jihadi, kama hivyo ndo kwenda kujilipua na kadhalika. Kwa maana hiyo tunapokuja sasa kadhia hii ambayo imeshikiwa bango sasa kwamba lazima tusimame kidete kufanya jihadi, sio kufanya jihadi kuanza kulipuana, kupigana na kadhalika. Nitoe mfano mmoja mdogo sana ambapo hata mtoto mdogo anauelewa. Hakuna mwanadamu mnyama aliyekuwa yupo sawa na timamu anayeweza kumuingilia kiumbe au namna ya maumbile ya mtu mwenye jinsia moja. Hamna. Yaani ushawahi kuona siku moja jogoo akaenda akafanyaje, akafanya hilo jambo kwa nani? Kwa jogoo mwenzake. Mnyama yoyote, kiumbe yoyote, kwa sababu wote wako pea. Na hii ni dhana ya nini? Ya Qur'ani, kwamba we kila unachokiona ni pea. Pamoja ya kwamba mpaka sasa dunia haijaweza kujua upea wa dhahabu, upea wa mawe na viumbe vingine. Ha? Dunia mpaka sasa haijaweza kujua kwamba Mungu kasema ni pea, kila kitu ni pea. Unachokijua wewe na ushawahi kukiona ni pea. Sawa. Lakini mwanadamu mpaka sasa hajaweza kujua upea huu katika viumbe vingine, hasa hasa katika viumbe, kwa mfano jiwe na mfano wake, pea wake ukoje? Mwanadamu mpaka sasa hajaweza kufahamu. Na mwanadamu mpaka sasa amefikia kujua baadhi ya vitone ya upea pangine wa mimea. Ni huko tu ndo tumefikia huku. Lakini asili na maelezo ya semi za dini zinazungumza kwamba kila kitu ni nini? Ni pea. Na pangine mwanadamu aliyekuwepo sasa hivi na mwanadamu wa miaka 1000 iliyopita, ukimweleza upea wa nini, wa mwembe na mwembe, anaweza akasema kwamba kuna mwembe jike na dume. Huu upea ukoje? Asielewe. Lakini mimi na wewe tunafanyaje? Tunaelewa. Inshallah itafikia hatua tutajua, lakini hatutaweza kuyajua yote. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa tunapokuja kwenye semi za dini, tunapozungumzia uhalisia wa dini, uhalisia wa dini niwaambie kwamba ni vile vitu ambavyo vitachunga haki ya kila alichokiumba Mungu katika dunia na katika ulimwengu mwingine. Yani kwa maana kwamba uhalisia wa dini, na hapa kunazuka maswali haya mawili muhimu sana, kwamba samanini ni mada mambo mengi mimi nakusanya kusanya ili tufanyaje tuweze kuelewana zaidi. Kuna changamoto imetokea baina ya elimu kwa imani ya dunia sasa, elimu ya dunia na ya dini. Je, kuna ukinzani baina ya elimu mbili, elimu ya dini na elimu ya dunia, kama itasihi hiyo istilaha? Wengi wanasema yani ni katika zile nasabul arbaa, nisba nne, tunazielewa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika mantiki na logic, kadhia za ukweli zinazothibiti zipo katika sehemu nne. Ima mathalan tunaposema kwamba kitabu na hii nini maiki, kuna uhusiano gani kati ya hivi vitu viwili? Ima vikinzane, kila kitabu sio maiki na kila maiki sio kitabu. Ima katika baadhi ya kadhia ziwiane na baadhi ya kadhia zitengane. Samanini kidogo, kwa sababu nimeambiwa ni wanachuo wengi. Sasa kidogo tufanyaje? Tupeane akili. Kwa maana uhusiano kati wa hiki na hiki ima utakuwa ni utengano wa 100 kwa 100, kwa maana si yani kila kitabu si maiki na wala yani maiki pia haiwezi kuwa nini ni kitabu. Lakini inawezekana kukakuwa na nisba nyingine, uhusiano wa pili, baadhi ya vinavyotajwa kuwa ni vitabu inawezekana ikawa maiki. Hiyo ni ya pili, na kinyume chake pia. Lakini ya tatu inawezekana ikawa kwamba ni uhusiano wa moja kwa moja wa 100%. Sawa? Kila kitabu ndio maiki na kila maiki ni nini? Ni kitabu. Hii ya tatu. Sawa? Lakini ya nne inaweza kuwa ni uhusiano huu kwamba kila maiki ni kitabu, lakini sio kila kitabu ni nini? Ni maiki.
Ningalitoa mifano lakini sina muda. Yaani uhusiano wa vitu, wa viumbe, uhusiano wa kadhia na kadhia zingine. Sasa tunapokuja kwenye uhusiano wa elimu ambazo hizo zikatajwa, mathalani hata tukienda katika elimu ya fizikia, biolojia na nini, kuna namna ya nini ya uhusiano upo. Sawa. Sasa tukija katika elimu ya dini na elimu ya tunaisema kwamba ya kidunia, lakini islaha sahihi ni elimu ya mada na elimu isiyokuwa ya mada, fizikia na metafizikia. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nadharia iliyopo sasa duniani na inasambazwa na inafuatiliwa zaidi na ndiyo sahihi. Haiwezekani kutengana elimu ya dini na elimu ya mada. Kama kweli tutaamini kwamba elimu ya fizikia sawa ni viumbe vya nani? Vya Mungu. Ni viumbe, ni mada, kwamba mchunguzi anaenda anatafiti katika mada, baadaye anagundua elimu, baadaye inakuwa nini, na elimu hutumika. Ama elimu ya metafizikia ni elimu gani? Pangie tuseme kwamba ni yale mambo yasiyodirikiwa kwa nini? Kwa hisia. Hisia kusudia zile tano, pamoja tuna hisia zaidi ya nini? Ya tano. Sasa basi, uhusiano wa yanayosemwa na yaliyofanywa, kwa sababu dini, tunaposema hii ni kadhia ya dini, ni kadhia ya yale aliyoyasema nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutarejea Bible, tutarejea Taurati, tutarejea Qur'an, tutarejea na kadhalika. Ni yale aliyoyasema nani? Mwenyezi Mungu, kwa wale tunaomwamini nani? Mwenyezi Mungu. Lakini tukisema kwamba elimu ya fizikia ni elimu ile ambayo imetokana na vitendo vya nani? Vya Mungu. Mungu alitenda na Mungu alisema. Mungu alitenda akaniumba mimi. Mungu alisema, alitoa maelezo kuhusu mimi. Sasa kama tutaamini vyote vinatoka kwa mmoja, hakutakuwa na nini? Na mgongano. Maybe itokee kwamba tuseme mmoja kati ya hivi havitoki sehemu moja. Mimi Matenga, maneno yangu na matendo yangu yanatakiwa kufanyaje? Kuendana. Si tunaelewana? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa tukija kwenye dhana ya kadhia za dini zote, maana yake izungumzie uhalisia wa viumbe vyote. Kwa maana kama dini itasema hili lifanyike kwa mwanadamu, alifanye mwanadamu mnyama asiathirike, alifanye mwanadamu sisimizi asifanyaje, asiathirike, alifanye mwanadamu fulani na fulani na viumbe vingine vyote sayari zisifanyaje, zisiathirike. Hii ndio maana ya asili ya nini? Ya dini. Na kama tutasema kweli inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kile anachokisema ni mfumo, atatueleza kwamba hivi vyote alivyoviumba vikae salama na viweze kusaidiana kimoja na chingine. Sasa ukija kuniambia mi dini ni kuabudu tu pekee, sikuelewi. Yaani hakuna uchumi katika dini. Huyu mtu anaabudu vipi kipindi ana nini? Hana uchumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura. Karne na dahari imepita, mwanadamu hakuwa anatajwa katika ulimwengu. Maana yake ni nini? Kwamba tunaelezwa kwa mujibu wa elimu za kimada na elimu za kiroho kwamba kiumbe wa mwisho kuumbwa ni nani? Ni mwanadamu.
Mungu akatengeza sayari, katengeza kila kitu kikawa tayari, akisubiriwa aliyeumbiwa. Ni nani? Ni mwanadamu. Vyote unavyoviona vimeumbwa kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Sasa mwanadamu apewe sheria hivi vile vingine vilivyokuwa vimeumbwa viweze kufanyaje? Kumtumikia na vikae sawa. Ni mfano kama wewe ilivyo katika jamii hii, nyumba ameanza kuja kukaa mtu baada ya kufanyaje? Ya kukamilika. Na sheria anazopewa huyu mtu wa kuishi ndani ya hii nyumba ni lazima ahakikishe kwamba dirisha lisifanyaje? Lisiharibike, taa zisiharibike, rangi zisichafuke na kila kitu. Sisi tunaelewana jamani? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa tukija kwenye dhana ya kwamba tuna mambo yamefunikwa na hayafahamiki ya dini, bila shaka kwa dhana hii na kadhia niliyoeleza kwa maana ya dini, bila shaka vipo vingi, na dini sio ile tunayoitambua sisi katika jamii zetu. Hata nilifikia kuna kipindi nikizungumza na wenzangu nikafikia kusema hivi kwamba hasa katika nchi za Kiafrika tunatakiwa kwenda kusoma semi za dini asili, alafu tuje tena kuitambulisha dini kwa mara nyingine, kwa sababu istilahi ya dini imetumika vibaya sana, na sababu zake inawezekana ni hizi kuu mbili. Kwa maana waliofikisha dini kwetu walikuwa watu aina mbili, ima wafanyabiashara au masultani. Kwa maana hiyo, akiwa mfanyabiashara atakufikishia wewe dini ipi itakayokuwa haikinzani na biashara yake. Kwa maana atakwambia wewe inabidi usali, ufanyaje, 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 kwa sababu ukisha kuja kuwa mfanyabiashara utagongana na nani? Na yeye maslahi yake hautaweza kufanyaje? Kuyafikia. Ndio dini tuliyokuwa nayo. Ima dini imefikishwa na masultani, na sultani kiti chake ni nini? Ni dhahabu na lulu. Atahakikisha watu wake wasiweze kujua uhalisia wa fadhila na ubora wa kile kitu. Kwa maana kuna sehemu watafunikwa, watapewa kile tu kinachoonekana kwamba si changamoto katika mahala alipo. Na ndio sasa dunia tuliyopo sasa iko hivyo. Zinatokea habari, yanatokea matukio, nyinyi mnapewa yale tunayoyataka, na chumvi pia tunafanyaje? Tunaongezea juu. Sitaki kuwa msemaji sana. Imamu Ali alayhi salam anasema kipindi mwishoni mwa maisha yake anaondoka duniani, akitoa usia kuwahusia watu wake waliokuwepo pale na Imamu Hasani na Hussein, anasema ninawahusia sana na kuihusia nafsi yangu na yule ambaye utamfikia ujumbe huu, ambaye ni wewe na mimi kwa sasa tunazungumza. Allah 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 ikitumika katika sehemu ya dini, maana yake juu yenu, wajibu wenu, wadhifa wenu, jukumu lenu, hamutakiwi kuliacha. Anasema Allah Allah fil jihadi, jukumu lenu, wadhifa wenu wakati wowote ni kupambana jihadi. Lakini alisema katika maneno haya matatu niliyowasema, bi amwalikum, kwa mali na nafsi, wa bi alsinatikum, na ndimi zenu. Sasa ni jukumu la nani? Lako wewe na mimi kujua kwamba hapa natakiwa nipigane jihadi kwa staili ipi. Na utakuwa mtovu wa nidhamu sana kama haukujua jihadi gani unatakiwa upigane. Na hapa niwarudishe kule wapi? Kwa al-Imamu Husaini na ile vita iliyotokea inayoitwa Tawabin, mnakumbuka na hisi.
Imam Hussein baada ya kuwaita watu, twendeni jamani tukakabiliane na dhalimu kadha wa kadha, watu wakafanyaje? Wakamtelekeza mpaka yakatokea yale mauaji ya kimbali yaliyotokea katika wakati ule, watu wakufa. Na hapa sasa niwaambie kwamba ubora wa bayani na ubainifu, na hapa nizungumzie hasa nafasi ya akina mama katika dini. Kuna watu kama akina Bibi Zainab, kuna watu kama akina Bibi Fatima, baada ile haki iliyoonekana kwamba imechukuliwa kutoka kwa Ali, kuna mambo mengi waliyafanya ikiwa ni misdaki na mfano wa jihadi hii ya ubainifu, kuwabainishia watu pale panapoonekana kumeingizwa baadhi ya mambo yasiyokuwepo. Inawezekana kweli ukaambiwa hii ni haki, lakini mule ndani kumewekwa na nini? Kuna sumu na shida. Sasa anayejua mule ndani kwamba kuna nini, kuna shida, ni wajibu wake abainishe. Ndio tunazungumzia nini? Jihadu tabiini. Ambainishie yule mwingine ambaye amelipokea kama ndio haki, ndo ameikumbatia, lazima afanyaje? Amueleze. Bibi Fatima salamullahi alaiha akasimama katika Masjid An-Nabi akatoa hutuba kali sana. Sasa na wale ambao walikuwa wanadai kwamba au wanaoendelea kudai kwamba mwanamke hawezi kuzungumza mbele ya nani? Ya mwanamke, ya mwanaume. Sasa Bibi Fatima baada ya kufa baba yake, mbele ya masahaba wote ametoa hutuba kali sana inayowakemea baadhi ya maswahaba kukiuka maelezo ya nani? Ya Mtume. Hii ni jihadi, na sio kila mtu anaweza. Ataweza ni yule ambaye moyo wake umepikika na umeiva na imani. Mwanamke gani kwa sasa anaweza kusimama mbele ya watu wazito na kuzungumza, kusema umefanya hivi, umefanya hivi na hii sivyo? Au Bibi Zainab salamullahi alaiha alipotoka Karbala na madhila yote yaliyokuwa yamefanywa Karbala, anaona akiwa njiani wale watu wakawa wanaambizana kwamba muona hao jamaa si Waislamu wamekuja kutu. Bibi Zainab maneno aliyokuwa ameyasema ilikuwa ni nini? Ni misdaki na mfano tosha kwa jihadi hii tunayoizungumzia kwa sasa. Mpaka akawaambia, anawahutubia wanawake, wanaume, anawaambia ya ashbaha rijal, enyi mnaofanana na wanaume na wala si wanaume, ni mwanamke. Kwa maana hiyo, pale tunapoona kwamba hili lipo, ni lazima tuweze kufanyaje? Tutoe ubainifu kwamba hili, na alhamdulillah sasa hivi dunia iko wazi sana, na ndio uhuru wenyewe wa kufanyaje, wa kubainisha. Bahati mbaya bado tumeingia katika vichaka na bado tunajificha huko, mengi tunayajua, hatutaki kuyasema. Sasa basi, kwa ufupi sana, nahisi kutakuwa na maswali na majibu, na nadhani muda umeisha. Tuna dakika 15. Sitaki kuendelea kwa sababu tuzungumze wote kwa pamoja. Mambo ni mengi ya kuyazungumza, lakini tunapaswa kusimamia hili. Niwaulize tu swali na libaki kwenye vichwa vyetu. Kipi kimetokea kwa Mwafrika? Ikatokea mashujaa wake, watu wake waliopigania uhuru wao wameandikwa kwenye historia, na mwalimu Mwafrika anaenda darasani anamfundisha Mwafrika mwenzake namna alivyouliwa Mwafrika, huku anacheka. Mkwawa amefanywa hivi, amefanywa hivi, afu baadaye mnamalizia kwamba uzembe wa fikira yake. Lini tutakuwa ni watu ambao tunaokwenda na uhalisia? Lini tutazinduka tukaona kwamba hapa natakiwa kweli kufia? Hili lazima watu wafanyaje? Walifahamu, na hakuna minyororo. Nchi yetu ina amani, mazungumzo ya kidini yote yanazungumzwa na hakuna shida yoyote. Sasa sisi tunashindwa nini? Mpaka tunaona makundi mengine yanaingia katika mambo yasiyofaa.
Bila shaka tuangalie wapi tumekosea, ukianzia dini hal mpaka tufikie kwenye uafrika wetu na jamii zetu tunazoishi na maisha yetu ya kila siku. Kwa nini iwe hivyo? Ni kweli hatuelewi? Ni kweli hatuwezi kufanya jambo? Bila shaka tunahitaji jihadi ya ubainifu ili kuhakikisha kuonyesha uhalisia wa nani? Wa Mwafrika, na kuonyesha uhalisia wa dini na imani yetu iko vipi kumwelekea mwanadamu na kuelekea dunia yote kwa ujumla. Mimi nitosheke na haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tusikilize maoni na mapendekezo ya hadhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.